Unaweza ukajifunza mabaya au ukajifunza mazuri. Sasa kwa kadiri ambavyo unapenda kuangalia aina ya filamu fulani, ile roho ya kuipenda ile filamu, automatic utajikuta umependa vile vitu vilivyopo. Unaona, wakati mwingine mtu anaweza akaonyesha kipande kidogo, alafu akawaambia tukutane tena wiki ijayo. Watu mpaka hawali, wako kwenye vijiwe wana vituo vya kutumia nani, ana ili imeshakuja episode fulani, anasema bado jamani, wamechelewesha, yani mpaka hali. Na kadiri wanavyopata wateja wengi kule wanashangilia, kwa sababu mission yetu imefanikiwa, tumelipwa, tumeajiriwa. Yani ofisi yao ni wewe, kutumikishwa hivyo ni ajira kwao. Kwa sababu ukinunua kule wanalipa, alafu wamepata followers, wamepata wafuasi wengi, umaarufu unaendelea kuongezeka. Haleluya. Kwa hiyo kuna kila kitu unachokiona, hii mifumo mingi imeajiri watu wengi kule. Wewe unakimbia na muziki mmoja huo, lakini kuna mtu anaendesha gari kwa muziki, kwa wimbo wa dakika 6. Amejenga majumba. Tunasonga mbele. Ili pia tunaona kitu kingine ambacho kinapatikana, yaani kazi nyingine ya kitengo hiki cha anga ni roho ya tamaa ya mwili. Roho ya tamaa ya mwili. Roho ya tamaa ya mwili. Hii roho ya tamaa ya mwili kwa maana ya zinaa imesambaa kwa kiwango kikubwa kuliko kitu chochote katika ulimwengu wa sasa. Kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tunaishi tunaweza kupambana navyo, lakini bila kupigana na hii roho changamoto ni kubwa. Yaani kwenye mtandao wa maombi mpaka mtu usimame upambane na viti vya wakuu wa anga, zile madhabahu zivunjwe, uziharibu, waangushe. Sasa hao mawakala ambao wanatumiwa kwa ajili ya kuendesha misheni zao, au sasa itakuwa rahisi kuwakamata, kwa sababu mfalme kisha ishiwa nguvu, vitu vingine vinakuwa kidogo na kuwepesi. Sasa kwenye hiki kitengo cha tamaa za mwili tunaangalia video za ngono. Mwanzoni kama mwaka 2003 na nini, hivi vitu ni kama vilianza, lakini vikaonekana serikali inapiga vita, watu kwenda kutazama hizi filamu za X na vitu vingine, walikuwa wanajipanga, watu wanalipia hela, watu 6, watu 10, wanaonyesha labda kuanzia ni saa 6 usiku mpaka saa 8 unaenda kulala. Yalikuwa hapo makundi, yani zilikuwa sehemu maalum na uongozi ulikuwa mkali sana. Lakini kitu chochote wakati kinaanza huwa kinakuwa na masharti, lakini kisha pata wafuasi wengi, ule udhibiti unakuwa unaisha. Yaani mtu anafika wakati anaona nipambane na kitu hiki nipate faida gani? Kwa sababu kama watu tayari wamependa, ngoja tuache iendelee. Sasa hizi video, kuna video hizo za ngono, kuna mapicha ya uchi ambayo sasa leo sasa hivi unaweza ukapiga picha yako, let's say wewe mwenyewe ukasema Jumapili njema, ile picha mpaka wiki mpaka mwezi una likes watatu. Lakini huyu aliyepiga picha akafanya hivi, nauza kitumbua, wewe ukaweza. Huyu ni wa kwao, wewe sio wa kwao. Ulichokileta wewe hakiwatangazi, hakiutangazi ufalme wa giza. Wao wanataka kitu ambacho kitawatangaza kwa sifa, kwamba shetani ametukuzwa.
Kuna mapicha ushoga, kuna mapornography haya ya wanyama na vitu vingine. Yaani mtu aoni sasa hivi anakosa mpaka cha kuposti, anatafuta bata. Wako kwenye mahusiano, anaipiga, anarekodi video, anaweka mpaka mwisho. Anatafuta punda. Sio amefanya. Yaani kuna maajabu ajabu yapo yanaendelea. Lakini lengo ni nini? Ni kuipanda roho ya zinaa iongeze kiwango. Haleluya.
Amen.
Kwa shughuli zote unazoziona za mapicha, mapono.